Dunia itasimama, dunia itasimama.
Ipo hiyo, ipo. Hiyo
Hii Harmonize atuambie pengine katika album yako ya
hiyo kolabo
Pimbi haonekani.
Visit Bongo, si ndio?
jamani, mimi ndo msemaji wao.
Kuna track yoyote ambayo
Mimi ndo msemaji wao, niulizeni. Kolabo ipo jamani. Ipo kolabo na zimefanyika mbili.
Inaenda kuchukua tuzo.
Nyie tulieni, kaeni mkawakula.
Zungumzia kidogo hiyo collab yenu kwa sababu umepokea hii taarifa kwa furaha sana.
A lot of stuff, vitu vingi vinakuja.
Na tumeimisi kolabo yenu toka kitambo mpo WCB.
Jamani, huyu amechoka. Alichokifanya ni kikubwa sana.
Sawa.
Sio, umenielewa?
Wasemaji ni wengi leo.
Alichofanya ni kikubwa.
Stani.
Amechoka, anatakiwa apumzike. Hebu oneni huruma.
Time ya kula bata.
Oh, actually collab ipo na ili nitalisimamia mimi kama linavyokwenda.
Sasa sio wewe peke yako bana, tuko wawili hapa.
Kwa hiyo nadhani mngeacha wapumzike.
Bana vipi wewe?
Uonekani baba. Uonekani.
Asionekani lakini sasa ndio hivyo.
Kwa kikubwa Lei amefika na hii manake inaonyesha kwamba hawako against. Sio, umenielewa?
Yeah.
So acha Amu apumzike sasa hivi.
Party liendelee.
Hawezi kuongea, amechoka.
Yeah, let's party, let's party.
Let's party, let's party.
Let's do it.
Visit Bongo.
Kwa kumalizia kabisa, as my brother said, unajua at the end of the day tunakuwa watu wazima, tunakuwa na familia, tusimgombeze mtoto wa kike bana. Tuna familia, tuna watoto, umeona bwana. So it's like we are family, we have a chemistry. Hamna mtu ambaye anaweza kuchange historia yake ya maisha, si ndio? Yeah, so it's like unafika wakati unajitambua, unajua kabisa kwamba what is this? Of course kama alivyosema was misunderstanding hapa na pale. Unajua tena vita ya riziki, na mkiwa mnakuwa kuna fame, kunakuwa na hela zikiwa zinakuja. Sasa ushakuwa matajiri na hela nyingi. Wewe umeona bro ukifika. So got billion in the parking bro. So sasa umeelewa? And at the end of the day kukuwa na ndoto nyingi, vitu vingi ambavyo unajua zile mkiwa mna hustle mnajitafuta, mnakuwa mnaziweka, unajua kabisa okay, I'm going to achieve this, I'm going to achieve that. Tunaona kabisa kwa baraka za Mwenyezi Mungu na mapenzi yenu hivyo vitu vinafanya nini. So it's like mimi iwe mfano tu kwa watu wengine. Kama una tofauti na mtu yoyote, make sure unamaliza kwa sababu nobody knows tomorrow. Alafu
So it doesn't cost you anything.
amna kitu kibaya kama ukiona watu wanachukiana sana basi ujue wanapendana sana. Ushaelewa? Yaani ukiona mtu yani unaona kama wana ugomvi basi ujue behind there's love, si ndio?
Yeah.
So he's my brother, we've been growing up together in the music. So tulikuwa na ndoto nyingi, dreams nyingi, we've been talking as friends. Unajua yule mtu anaamka asubuhi mnawasiliana. So dunia imetufunza tukajikuta tunapishana, lakini pia dunia hiyo hiyo imetufunza tunakuwa watu wazima sasa hivi tunakuwa tunakuta okay, we don't need this.
Hapo vipi?
Nchi yetu ina vitu vingi sana. Sanaa yetu ndio kwanza inakuwa kabisa. Tunahitaji unite ili tuweze kusongesha gurudumu kwa pamoja, unajua. So it's like tunaomba tu support Rayvanny, support Next Level, support mimi, support Konde Gang Music na record labels zingine zote.
Sure.
Hizo tofauti tofauti ndogo ndogo misunderstanding unazoziona zinakuwaga na mwisho. Na mwisho ni kama hivi kujitambua na kuitana, kukaa chini na kuzungumza na kuona kwamba okay, there's something, so many things we can do more than kukaa na kuangalia kwamba okay, kuoneshana kwamba who is the best. Let people say this is the best, this is not.
Yeah.
So umeelewa? Na kwa pamoja tuweze kujenga muziki wetu tuweze kwenda mbele.
That's it.
So mimi niwashukuru sana na sisi zetu tarehe 24 mimi natoa album na Rayvanny pia anaachia EP yake.
No. There's the changes.
Oh,
Yeah, there's the changes.
Bora mngenivuruga akili mimi kuongea. Maana namuongelea Rayvanny huku namuongelea Harmonize, mngenipa shida. Kama kuna changes nisikilizeni.
Okay, it's like this. It's like this. Ilikuwa nitoe tarehe 24, lakini kuna, unajua sisi tuna nyimbo nyingi. Unapobadilisha wimbo, you know the process. You have to take down the Yes.
the whole album.
So tumechange, nafikiri tutakutana tarehe 1, tarehe 24 utaendelea na mambo yako kiongozi. So let's do it.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, lakini pia nilitamani tarehe 24 iwe ni sikukuu, iwe sikukuu kwenu.
Mwenyewe nilitamani sana tarehe 24 isikuwa wote bana.
Kama leo.
Enjoy. Enjoy.
Kama haya.
Lakini ni kama hivyo imetokea bahati mbaya kunakuwa na hiyo wimbo mwingine umeongezwa na vitu kama kubadilisha. So sisi tuwashukuru sana, tusiongee vitu vingi, mwisho wa siku tutashindwa kupata.
Thanks a lot guys. Thanks a lot for the love.
So support awards zenu ndio hizo tumewateni, lakini expect more next year inshallah.
Sema honestly speaking, sijawahi, mimi nimeenda sehemu nyingi, press nyingi, lakini sijawahi ona bana, media ni kama zote. Lakini sasa hii sio kwamba yeah.
Hili ni tukio kubwa sana.
Apart kuwa tukio kubwa, lakini that's what we want bana.
Sure.
Au sio bana?
Show love.
Yeah, this is love. Au sio bana? Na nyie ndio watu ambao na mimi napenda ambavyo mnakuwa mnaandika vitu tofauti tofauti.
Tusupport nyinyi ndo tunafika huko.
Sasa nyinyi mnaandika vitu vingi sana. Licha ya kwamba kuangalia views, lakini inamjenga mtu.
Yeah.
Harmonize apotea vibaya.
Title hizo.
Sijui huyu si nani kafanya hivi, lakini at the end of the day Tunakuza mziki na tuwe positive sana na pia tu push wasanii wetu, tu push industry yetu.
Sure.
Mi niseme tu nashukuru sana kwa kuja na mimi nimefurahi sana tumekutana. So it's all about love. Let's enjoy.
Kakulewa.
Jadilianeni, tuendelee na shughuli hiyo.
Enjoy, mwache.
Eba, niko na mwandishi wa habari. Shikieni maiki basi hizo. Brother, kwa kuifikisha salama au sio bana? Yeah, niko Konde Village, as you can see, he's my brother since day one. Au sio bana? Sahau vita. But we here, family. Asante kwa kuniletea. Tuzo zinakera sana kwenye ndege, mimi najua. Kwa sababu tushazibeba nyingi sana. So we get used to it. Thanks a lot, my brother. Thanks for the love. Au sio bana? Nikikuta airport sema foleni.
Yeah, all the time.
I'm kidding.
What you drinking tonight? What you wanna get drink? He's making tonight.
Let me help you, let me help you.
Whatever, man. Whatever, man. If I get some Henny, whatever.
You gonna get Henny?
Yeah, let's do it.
You wanna be fucked up tonight.
You already fucking know.
Kiingereza vingi.
You already know. Eh bana, tuzo hii hapa. Don Dana.
Tumepokea tuzo.
Ba tushapata tuzo yetu. Kitu kimoja mimi naweza kusema. Kitu kimoja mimi naweza kusema, kwanza nampongeza Harmonize kwa upendo. Kulikuwa kuna complications kidogo kupata tuzo na nini, kwa sababu alienda New York tena akarudi New Jersey kunichukulia tuzo. So that's big and I'm so happy. Ingawa kuna zingine nafikiri walipishana mida kwa kuweza kupata zote, lakini kwa hiyo aloniletea mimi nashukuru.
Mimi nashika taa huko.
Lakini pia kitu kingine niongelee tuzo. Ni kitu kizuri kama waandishi wa habari kama hivi mnakuja kushow love kwa msanii ambaye ameleta tuzo nyumbani.
Kama hiki sunshine.
Hichi ndio kitu ambacho mimi nafurahia kukiona, kwamba hata wanaotoa tuzo huko wanaona kwamba hichi kitu kimekuwa kikubwa kwetu.
Ah, cheni dharau bana.
Mimi nitawapa siri moja.
Watu video wanatukana matusi.
Hakunaga tuzo ndogo duniani.
Asante.
Hakunaga tuzo ndogo.
Asante.
Nitakupa fact. Kila tuzo inaandaliwa na cabinet yoyote. Hata Grammy inaandaliwa na watu tu. Lakini sasa wanampa nani? Na wanampa nani? Umeelewa sijui? Kwa hiyo tuzo inapoandaliwa wanakopa wasanii wengi sana. Kwa hiyo ukipewa wewe umeheshimika. Hata wewe mwandishi wa habari leo unaweza kaandaa tuzo, utawapa watu wote? Kwa maana yake waliopewa ni wenye bahati. Kwa hiyo mtu yote anayepata tuzo kwenye chochote, we have to appreciate, kwa sababu hakunaga tuzo ndogo. Au sio bana? Lazima uheshimu tuzo. Hata mtu akikwambia bana, tuna tuzo zetu Njombe huku, tulikuwa tunatamani uwepo, uki appreciate na ukaichukua kwa heshima, hata watu wenye tuzo wengine huku wanaona kabisa kwamba okay, huyu jamaa ana deserve kupewa tuzo. So tuzo ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri, kinaheshimisha mziki wetu, kinatangaza tasnia yetu, kinatangaza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi ningeweza kuja kesho kuja kuichukua tuzo ambapo nyinyi wote mlikuwa mpo, lakini nimekuja leo ili watu muone kwamba it's real and it's all about love. Au sio bana? Kuna kugombana, kuna ugomvi, lakini at the end of the day maisha mengine yanaendelea. So I'm here for my brother. Nimefika, so we good.
Wa.
We good.
Konde anaingia.
We good.
Tuko nyumbani kwa Harmonize bana.
Mabouncer wa next level watatuua.
Ah, no, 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 sio security. Wana show love.